Haya. Haya. Asante. Asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana. Homabay hoye! Homabay hoye tena. Simusikii vizuri. Homabay hoye! Nyasaye ber. Seche te. Haya, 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 nimefika. Na asanteni sana. Hii ukarimu hii ambayo imekuja kwa joto yenu, asanteni sana Homabay, asanteni sana. Mujipigie makofi. Asante. Unaweza keti sasa. Unajua hii ni kaunti ya baba, si ndio? Si ilikuwa kaunti ya baba? Si ilikuwa kaunti ya baba? Na baba alikuwa ndugu yangu mkubwa. Na kwa sababu tumefika Homabay, tuheshimu baba, si ndio? Nataka 1 minute of silence. Mtoe kofia, mtoe kofia. And we have 1 minute of silence. 1 minute of silence. Haya, asanteni sana. Thank you. Leo tumefika Homabay na tumekuja kisiasa. Kisiasa, si ndio? Tumefika Homabay, wiki ile ingine tulikuwa Siaya, tukafika Kisumu na sasa ni Homabay kufungua ofisi ya Safina. Si mtupigie makofi. Safina imesema hivi, tumeanza ukombozi kiuchumi ya hii nchi hapa Luo Nyanza, si pali pengine, hapa Luo Nyanza. Na asanteni sana kwa sababu vile mumenishika na mumenishika vizuri sana. Mimi ni mtu wa Murang'a, huku mlima, na wakiniona hapa hata wanashangaa, wanashangaa, wanasema Wajaluo hawana ukabila. Nawaambia hawana ukabila. Wajaluo ni watu safi kabisa. Wajaluo wanajua nchi ya Kenya, wanapenda watu wote, hawana ubaguzi ya kikabila. Mjipigie makofi. Sisi hatujakuja hapa na mambo ya ukabila. Hiyo ni siasa ya zamani sana.
Tumekuja na siasa ya pesa, na si pesa ya uongo, si pesa ya wizi, si pesa ya sijui kupatiana namna hii, lakini pesa ambao mwananchi anajenga na jasho yake inakaa kwa mfuko, inakaa kwa mfuko. Jana nilikuwa na international press conference. Sijui kama mliiona hapa. Mliiona? Niliambia Kasongo, sijui kama ni rafiki yenu hapa. Ni rafiki yenu hapa? Aya. Niliambia Kasongo hivi. Niliambia Kasongo hivi. Kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi sheria inasema ni lazima upatiane bank statement ya Mkenya ambao analipa ushuru na vile unatumia hiyo ushuru inaingia na vile. Hiyo ndio katiba yetu ya Kenya. Na kila mwezi Treasury inatoa hiyo bank statement. Sijui kama mko na statement ya M-Pesa. Haya. Hamuna pesa. Lakini M-Pesa hata iko na statement. Hakuna. Angalia vile amemfanyia. Angalia vile amemfanyia. Sasa ile ushuru mnalipa, sheria ya Kenya inasema ni lazima watuambie imeingia namna gani na wanatumia namna gani. Walitoa ya mwezi ule ambao umepita wa March. Jana niliambia Kasongo. Niliambia Kasongo, ile statement ulitoa ya fedha yetu ilikuwa na mistakes 84 ya 86. Mukarekebisha. Na kurekebisha mukatuonyesha kuna banki ingine ambao iko na pesa yetu na hatujui. Wizi ya 150 billion shilling. Hiyo ni pesa gani hiyo? Mnaweka kikando namna hii. Ni ya kazi gani hiyo pesa? Ni ya kuhonga wananchi? Ni ya kupeleka Ulaya? Ni ya kushidisha sisi? Na mpaka saa hii hawajanijibu. Nasikia waziri wenu, na mimi nasikia natoka hapa Homabay. Anaitwa nani? Anaitwa John Mbadi. Zamani alikuwa rafiki yangu. Sijui ni namna gani ameingia kwa Kasongo. Anasema, Wanjigi, wewe unasoma kitu ambao tumerekebisha. Hapana, mlirekebisha na mkaweka hiyo pesa kwa account ambao iko kwingine. Monday Kasongo, Monday hii ambao inakuja, mnataka ni mujibu sawa sawa? Mnataka ni mujibu? Mnataka ni mujibu? Ni mujibu? Nimuulize pesa yetu imeenda wapi? Hiyo 150 billion imeenda wapi? Hiyo 150 billion ni pesa yote ya SHA. Pesa yote ya SHA inaweza patia kila mtu Mkenya pesa na afya bure. Mnataka nimuulize? Mnataka nimuulize? Nitamuuliza. Monday Kasongo, nitakujibu. Hiyo ni ya moja. Ya pili, hapa Homabay, hii ni kaunti ya Tom Mboya, si ndio? Si Tom Mboya ni shujaa wa hapa? Kulikuwa mwingine alikuwa anaitwa Otieno Kajwang', ni wa hapa. Bado mapambano, bado, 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 bado ni wa hapa. Haya, haya. Sasa wananchi wa Homabay, mumekuwa na washujaa namna hii.
Munipatie washujaa ambao wanaeneza mambo yetu huku mbele. Mtafute viongozi ambao si wasaliti, si wasaliti wenu. Mtafutie Wanjigi wale ambao mnawezana nao, ambao mnajua ni washujaa wenu ambao watafikisha maneno yenu huku mbele. Mtafanya hiyo? Mtafanya hiyo? Na kwa hiyo nataka kushika mkono ya mtu ambao nimekuja na yeye. Ngoja, ngoja Evans. Ngoja Evans. Unajua, nafikiri wakati tulikuwa naenda Canon, baba alikuwa anasema kuna mitego na mamba na nini na nini na nini. Kuna mamba ya ule mjamaa ambaye alitoka, ambao iliingia kwa nyumba yangu 2017. Baada ya baba kushinda Supreme Court. Na hiyo mamba ilikuja kuvamia nyumba yangu, ikavunja nyumba yangu, wakapiga watoto wangu. Nani aliokoa Jimmy? Nani aliokoa mimi? Nani aliokoa mimi? Haya. Kasongo tena huyu. Huyu mjamaa. 2024 alikuja na mambo mengine. Akavamia nyumba yangu. Akasema we ndio kiongozi ya Gen Z. Akavamia nyumba yangu. Akavunja milango. Wakapiga watoto wangu. Sio ni aibu? Wakapiga bibi yangu. Sio ni aibu? Huyu kwanza alikuwa mbaya kushinda ule mwingine. Waliweka bibi yangu chini namna hii. Na wanamkanyaga namna hii, wanampiga. Kwa nyumba yetu. Kuna video nitamuonyesha ile ambao walipiga kijana wangu Maina. Askari 10 walimpiga. Hata sijui Mungu alimsaidia akasimama tu akawaangalia, hamtaingia kwa hiyo nyumba. Huyu Kasongo sijui ni hasira gani yako nayo. Walinipata kwa hiyo nyumba. Walinipata. Ni maombi yenu ndio hawakunipata. Lakini tena mara ya pili, nani alikuja kuokoa mimi? Nani alikuja kuokoa mimi? Nani? Mpigie baba makofi ile ambayo atasikia akiwa mbinguni. We, na watu wanacheza na hiyo juogi. Wanajaribu kuchezea hiyo juogi. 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 Wanachezea hiyo. Sasa wakati Kasongo alikuwa anavamia mimi, ule mwingine alikuwa anavamia mimi, baba ananiokoa kotini na kulala kwa nyumba yangu, aseme hakuna sheria ambayo nyinyi mnafanya. Kulikuwa kijana anaitwa Willis Pinky Ponky Otieno. Na huyu kijana nataka mushike vizuri. Huyu ndio alikuwa campaign manager ya baba wakati tulikuwa naenda Canon. Wakati tulikuwa naenda Canon. Sasa Homabay, mimi amekaa na mimi. Amesema hata kama ni nini, ajenda yako na maisha yako nasimama na wewe bega kwa bega. Sijaona mtu loyal, mtu ambao ni fearless kama Pinky Pinky Ponky. Na ni kijana wenu. Ni kijana wenu. Sasa Homabay mimi namuuliza hivi. Kwa sababu wakati wa change umefika.
Wakati wa generational change umefika. Huyu ni kijana wangu, huyu ni kijana wangu, na mimi nataka yeye. Asante. Huyu ni kijana wangu. Nataka niulize watu wa Homabay, huyu ni deputy party leader wangu, niende na yeye mbele mpaka State House au nimwache nyuma? Hapana, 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 sijasikia vizuri. Niende na yeye State House ama abaki nyuma? Sisikii vizuri. Tena, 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 tena. Niende na yeye State House au abaki nyuma? Asante. Haya, nyinyi ndio mumesema. Msiseme baadaye ati oh, sasa. Asante sana. Thank you very much, Willis. Alafu kuna mshujaa wa hapa. Kuna mshujaa wa hapa. Si munamjua? Munamjua? Amemzungumzia hapa. Ameniambia wakati ule mwingine alitengwa kwa ODM akawa namba 2. Anasema yeye ndio yuko mstari wa mbele. Anapendwa na watu wa hapa. Anataka shikilia bendera ya Safina kwa hii ward. Ni rafiki yangu, na ile joto ambayo nimeona ako nayo kwa roho, nimshike, nimshike, niende na yeye mbele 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 mbele, bila kufanya namna hii, bila machengo, niende yeye mbele mbele, nimpatie Safina ticket, tikiti ya Safina ile kabisa. Huyu ni mtu wenu, mumemuamini, mumemuamini. Ah, bas, asante sana. Nani? Sasa
Usiniwache hivi, kumbe wakati ile ulikuja Oyugis tulikuwa na wewe kwa stage.
Asante. Haya. Thank you, thank you. Kuna mtu mwingine? Kuna mtu mwingine anaitwa Otieno Otieno. Namjua? Wapi kofia? Ni Mvafia, ni mtu wenu, mumemuamini, twende naye mbele bila kumutenga, bila kutenga tenga yeye, bila kuwa wasiwasi, tumpatie kabisa. Otieno, Otieno, karibu Safina. Thank you, brother. Thank you, brother. Thank you. Thank you. Aya. Sasa tunafanya siasa. Hii ni joto kabisa sasa inaingia. Sasa sisi twasema hivi. Twasema hivi. Niko hapa ndugu. Niko hapa. Niko na wewe. Niko na wewe bega kwa bega. Nasema hivi. Tuko wakati wa siasa ambao si wakati wa viongozi, na msidanganywe hapa, ni wakati wenu. Mkienda kwa ballot mnachagua mambo yenu, si mambo ya mtu mwingine. Tuko pamoja hapo? Si mambo ya Jimi Wanjigi, si mambo ya sijui nani. Mnachagua vitu yenu. Na wakati nilikuwa Siaya, nataka musikie. Wakati nilikuwa Siaya, nikaenda Kisumu. Niliuliza watu shida yao ni nini? Shida yao ni nini? Wakaniambia Shida yao ni uchumi ya Kenya. Nauliza Homabay, shida yenu ni nini? Shida yenu ni nini? Shida yenu ni nini? Haya. Unajua mwito wa safina ni nini? Nikisema safina mnasema? Nikisema safina mnasema? Nikisema safina mnasema? Haya. Kuna wengine ambao wanakuja na porojo. Wanaambia nyinyi ati mutafika Singapore. Wakati wa Canon wao ndio walikuwa mamba. Walikuwa mamba. Walikuwa mamba. Wakati wa Hustler walituambia bottom up. Si walituambia bottom up? Sasa bottom up imefika hapa ama haijafika? Imefika hapa ama haijafika? Iko up down. Iko chini. Iko upside down. Iko upside down. Eh? Iko chini. Hapana. Nilisikia huyo mjamaa jana alisema uchumi ya Kenya, wa Kenya wote imekuja juu. Iko namna hiyo hapa. Anasema siku hizi watu wako na hela kwa mfuko. Hapa ni kweli hapa? Anasema ile porojo tunazungumza na inaandikwa ni porojo tu. Ati hapa mumepata free housing, affordable housing. Makazi mumepata. Pesa iko kwa mfuko. Basari munapata ya shule. SHA inafanya kazi. Ah, wacha. Lakini akija hapa mimi naona mnasherekea yeye. Mnasherekea yeye. Anapatia nyinyi nini ambao mnasherekea yeye? Anapatia nyinyi nini? Akija hapa msafara wake naona kuna watu wengi namna hii. Hiyo ni nini hiyo? Simumwambie ukweli. Simumwambie ukweli. Sisi tuko mahali tunasema hivi, hawa ambao wametudanganya from independence ni lazima waondoke. Wale ambao walikuwa KANU ya Moi watuondokee. This is a time for new things, new things, new people, new term, new template, new direction. Na hiyo iko kwa safina. Iko kwa safina. Na mkiniona hapa ni Mungu alinipeleka kwa safina. Nilikuwa ODM. Watu wengine na si baba. Watu wengine hawakuwa wananitaka nikiwa kwa ODM. Na si watu wa ODM. Kuna mjamaa ambao alitoka. Aliambia baba, huyu akija karibu hanipendi hata kidogo. Atanipiga kabisa. So choose between him na mimi. Mumeshika? Nikaondolewa kwa ODM. Rafiki yangu Paul Muite akaja akanipatia safina. Safina ni ile safina ambayo iko kwa Biblia. Ninyi watu wa Biblia? Ninyi ni watu wa Biblia? Haya. Kwa Biblia safina ilijengwa na mtu anaitwa Noa. Ilijengwa na Noa. Na Mungu hakubahatisha. Mungu alisema hivi, hii ndiyo hesabu ya hiyo safina. Mumeona Jimi Wanjigi akiwa kwa runinga akizungumza mambo ya hesabu? Mumeniona? Hesabu nimepatiwa ya kuokoa watu wa Mungu wa Homabay na nchi hii yote. Alijenga safina na aliambia watu muingie, mafuriko inakuja. Nataka kurudia hapa tukiwa Homabay. Nimeleta safina hapa, hii ofisi ya safina. Nimeileta hapa. Isije munasema hamukusikia neno la Noa. Nimeileta hapa. Na hiyo neno la Noa inasema muingie safina, hii ndio itaokoa Watu wa Homabay, na hii ni kaunti ya tatu ambayo nimefika. Itafika kaunti yote kufungua ofisi. Mutaingia safina ama mnataka kaa na mafuriko? Mutaingia safina ama mtakaa kwa mafuriko? Nauliza mara tatu, mutaingia safina ama mtakaa kwa mafuriko? Basi muingie safina, tutarudi tena tunafanya ile siasa kali ile ya urais, kwa sababu Kasongo ni lazima aende nyumbani. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Haya, sote tusimame, sote tusimame, sote tusimame, tuinue kofia zetu kwa national anthem, tufunge mkutano.